Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mtazamaji, karibu katika channel hii ili wa kwanza kuzinyaka. Tafadhali subscribe, habari zote utakuwa unazipata kama notification kwenye simu yako. Ule msimamo wa Zitto Kabwe bado unaendelea licha ya kudadavuliwa jinsi pesa ambayo ilivyotumika ile trilioni 1.5 Tanzanian shillings, hadi Rais Magufuli alitoa pia ufafanuzi Ikulu jana, ambapo alitolea ufafanuzi juu ya hizo pesa jinsi gani ambavyo zimetumika, lakini Zitto Kabwe ameonekana kuto kuelewa lolote kuhusiana na hizo pesa na bado anaendelea kuonyesha msimamo kwamba hajaelewa pesa hizo zimetumikaje. Na baada ya hapo tena akaamua kuandika ujumbe mwingine. Zitto Kabwe amesikia kabisa ripoti ambavyo imefafanuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano JPM Dr. John Pombe Magufuli, lakini akaona bado hairidhishi, akaona aandike tena ujumbe wa kuhusiana hiyo hiyo pesa. Ameandika, Watanzania wenzangu, kwenye ripoti ya CAG haijasema popote kuwa Tanzanian shillings 1.5 trillion zimeibiwa. Alichosema leo Ikulu ndio msimamo wake uliopo kwenye taarifa yake ukurasa wa 34. Fedha hizo hazionekani kwenye matumizi ya serikali ya mwaka 2016 2017. Ndio maana tunahoji zipo wapi? Tunataka ukaguzi maalum ili kuhakikisha majibu ya serikali na kujua hela zetu zipo wapi. Hilo tu, hakuna lingine. Vitisho vya hatua za kisheria ni tambo tu za watawala, hazina maana yoyote. Kumsimamisha CAG Ikulu na kumhoji mbele ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ni kumtisha CAG, ni kinyume na msingi ya katiba yetu. Ripoti ya CAG ikishakuwa mbele ya bunge sio ripoti ya executive tena, ni mali ya bunge. Kama rais ana majibu aenda kayaseme bungeni mbele ya PAC. Rais sio kumchekea anapovunja misingi ya nchi yetu, ni lazima adhibitiwe na taasisi za kikatiba ikiwemo bunge. Rais leo amekosea, CAG naye amekosea kwenda Ikulu. Watanzania sikilizeni, mimi nimekuwa mwenyekiti wa PAC au POAC miaka 8. Ninajua kusoma, kuchambua na kutafsiri taarifa ya CAG. Trilioni 1.5 Tanzanian shillings hazina maelezo, hazipo Benki Kuu, na maelezo ya naibu waziri wa fedha leo ni kujikosha tu. Nikiwa mwenyekiti wa PAC mwaka 2013, waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na hoja ya ukaguzi ya Tanzanian shillings bilioni 252 ujenzi wa barabara hewa ambayo mpaka sasa haijajibiwa na utaikuta kwenye hoja za CAG za mwaka 2016 17. Hivyo kawaida yake kutoheshimu sheria za fedha na kutojibu hoja za ukaguzi. Kama serikali ina uhakika kabisa hii hoja ya Tanzanian shillings trilioni 1.5 haipo, inipeleke mahakamani hata leo, nitawashinda hata jaji akiwa mmoja wa majaji wapya walioapishwa leo. Mimi siogopi, nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Zipo wapi Tanzanian shillings 1.5 trillion? Bado Zitto anaonekana kuto kuelewa na kuendelea kusimamia misingi yake ya awali kama alivyokuwa anasema. Lakini rais alitolea ufafanuzi na baadhi ya viongozi walitolea ufafanuzi, lakini yeye anaonekana kuto kuelewa ule ufafanuzi, anahitaji ufafanuzi zaidi. Una maoni gani? Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa update zaidi. Enjoy.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.